Jana nikawa sikumpata, kumwambia kwamba leo asubuhi nitakuja hapa. Kwa hiyo alivyokuta miss call yangu nadhani asubuhi ilibidi apige. Unaona? Kwa hiyo tumezungumza vya kutosha, akaniambia yuko njiani. Wakati nazungumza naye alikuwa yuko Iringa. Akaniambia wanaenda kwenye bodi Songea kwa siku ya Jumatatu. Leo kuna kazi atafanya kidogo, nadhani kama sio Iringa itakuwa Njombe. Alafu kesho then atatoka kwa ajili ya kwenda Songea. Watakuwa na kikao cha bodi pale Songea Jumatatu na Jumanne. Then Jumatano ataanza safari ya kurudi, atapita Morogoro. Wakati wa kurudi kuna kazi atafanya pale, lakini Ijumaa atakuwa yuko hapo. Sasa nimwambia ni muhimu sana na mwenyewe akaja. Wazungu wanasema the seeing is believing. Kuona ni kuamini. Kwa hiyo nimwambia aje angalau tuweze kujua kitu gani cha kufanya mapema. Kwa hiyo niwaondoe hofu. Jambo hili tunalifahamu ngazi ya wilaya, lakini hata ngazi ya wizara tunalifahamu vizuri, na kwa vile mkurugenzi anakuja, tulikubaliana kwa kauli moja kwamba watu angalie kwa jicho la kipekee kidogo. Kwa hiyo ndio kubwa na la msingi. Kwa hiyo na sisi na mimi nitapush kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa sawa. Kwa ngoja tu na sisi tukaone, tuchukue na baadhi ya picha kama ushahidi na tutamtambushia yeye mkurugenzi leo, lakini tutairusha wizarani leo kwa sababu nimetoka kuongea na vile vile na Mheshimiwa Waziri asubuhi, ameniomba niweze kuangalia vile vile na baadhi ya shule zilizopata uharibifu ili tuweze kuangalia kama wizara kitu gani cha kufanya haraka iwezekanavyo, lakini maeneo ambayo vitabu labda vimeharibika, kuna upungufu wa vitabu viweze kuletwa kwa haraka. Kwa tunaamini baada ya muda si mrefu kila kitu kitakaa mstari wake. Basi tunashukuru. Twende mara moja. Maana tukitupa container hapa mzee, nyinyi mtakosa sehemu ya kuweka. Itakuwepo,
Itakuwepo.
lakini tuombe Mungu hivi vya serikali tuvipate mapema, na hivi vya kwangu inshallah nikienda mwezi wa 7 ndani ya miezi miwili vitakuwa na wenyewe vimeshafika.
Salim Jumbe ni kaimu mkuu wa chuo cha VETA Mafia, na leo tumepata ziara ya Mheshimiwa mbunge ambaye pia ni naibu waziri wa elimu, Mheshimiwa Omar Kipanga, ambaye amekuja kuangalia majengo yaliyoathirika kutokana na athari ya kimbunga Hidaya, na tunashukuru kwa ujio wake. Tumemwonyesha sehemu tofauti na ameahidi kutupatia msaada. Kwa sehemu hizo ni pamoja na jengo la welding ambako bati imeng'oka, store zetu zimebomoka, ambazo tulikuwa tuna store temporary lakini zimebomoka completely. Kwa hiyo tumefanya rescuing ya vifaa kuvipeleka sehemu nyingine, na pia powerhouse ambayo bati lake limeng'oka completely na litahitajika sasa kufanyiwa marekebisho, na tumemwomba mheshimiwa ili tulipe priority kwa sababu ni sehemu ambayo ni ya umeme na tunategemea umeme kwenye kila kitu kwenye shughuli zetu za chuo. Kwa hiyo kwa kifupi, lakini pia sehemu ya administration na yenyewe imeharibika sana, bati zimetingishwa. Kwa hiyo asilimia kubwa ya jengo la administration kwa sasa hivi linavuja.